Jembeka 20 ya Jembe FM.
Moja kati ya vitu ambavyo napenda kutokea kwake Jay Melody pamoja na Genius X66 ni namna ambavyo wamekeep game yao to the top kwenye level za juu kabisa, na hawayumbishwi na hizi wave ambazo ziko kwenye muziki wetu kwa hapa nyumbani, kwa maana ya kuchange sound kidogo na kufanya mapiano na vitu kaa hizo. No, kwao imekuwa ni tofauti sana. Inaitwa Far Away ya kwake Genius X66 yuko na Jay Melody. Umeisikiliza kwenye nafasi ya 16 this week, na hii ni kupitia countdown ya Jembeka 20. So karibu sana kama ndo kwanza una join, you're rocking with the best in town mpaka 2 kamili za usiku, ndo time ambayo mchongo utakuwa unakamilika. Of course we got Genius X66, tunapiga naye hapa story kuhusiana na Far Away. Speaking about Genius pamoja na Jay, moja kati ya vitu ambavyo wamefanikiwa ni pamoja na kutengeneza chemistry nzuri sana kwenye muziki wao. Ukimsikiliza, I mean, ukisikiliza track ambazo Genius ameproduce kwa ajili ya Jay Melody, utakubaliana na mimi kwamba ni track ambazo zipo kwenye level za juu sana. So chemistry imekuwa ni nzuri sana kati yao, kati ya kwake Jay Melody pamoja na Genius X66, lakini pia kuna combination nyingine nzuri sana ambayo Genius amefanikiwa kuitengeneza yeye pamoja na Janjaro, Dogo Janja wenyewe wanasema hivyo. So Genius, ni kitu gani ambacho I mean, ni kitu gani ambacho kiko behind kwenye hii chemistry yako kati yako wewe pamoja na Jay Melody lakini pia Janjaro?
Ni hakuna kitu labda tofauti, ila tu ni Mungu. Yani unajua ni chemistry nzuri, Mungu amekutanisha watu ambao wote wana mawazo sawa, wote mnawaza kitu kimoja, mnawaza mafanikio, so that's why imekuwa kitu kikali sana. So hakuna kitu cha ziada zaidi ya hicho, yani zaidi ya Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anayejua kwamba sisi nini katuwekea ndani yetu, lakini tukifanya vitu pamoja vinaenda sana, na sio tu kwenye upande wa kuimba. Yani mimi nikimtengenezea nyimbo Jay lazima ihit, yani ni lazima ihit, hamnaga swala hiari, ni lazima ihit. Ni kwa sababu natengeneza mziki mzuri, pia tumekutana, Mungu katukutanisha kwamba wote tunafanya vitu ambavyo vinalingana, so mawazo yamelingana, so kwa nini vitu visiende bwana? Hamna cha ziada yani hapo, hamna uchawi wala ndumba.
Alright, hapo hapo kwenye kutayarisha mziki mzuri, ni vitu gani ambavyo huwa unazingatia wakati unatayarisha muziki, even kwenye kuandaa mashairi yako, atuseme kwenye kutengeneza midundo, beat?
Shukrani, asante sana. Kitu ambacho huwa nazingatia kwenye biti, kwanza, cha kwanza lazima biti iwe hit kabla ya nyimbo. Umeona, napenda ubunifu yani, alafu pia nimekuwa mpambaniaji sana wa Bongo Flava. Ni katika maproducer ambao wanapambania Bongo Flava naweza nikaa ni namba moja, kwa sababu asilimia kubwa wengi wameshaondoka, wapo kwenye mapiano, yani maproducers wote wapo kwenye mapiano, lakini mimi napambania Bongo Flava au napambania mziki mzuri in short, yani napambania mziki ambao mtu anaweza akaucheza au akauimba au akausikiliza na akagain kitu. So cha kwanza huwa nazingatia beat ambayo ina ubunifu ndani yake, beat kali, beat hit ndo chanzo cha recording ya nyimbo ambayo naweza nikasema, sasa hii nyimbo inaenda kuwa hit kwa sababu nakuwa nimeshatengeneza kitu ambacho tayari ni hit.
Kuna plan zozote maybe za kutengeneza album ya pamoja, whether kati yako wewe pamoja na Jay Melody, cause ni combination ambayo imeonekana kufanya vizuri sana, lakini pia kati yako wewe pamoja na Janjaro, kuna hizo plan maybe tutegemee chochote?
Yeah, of course nitafanya, na sio tu albamu ya Janja na Jay Melody, hapana, ila nitafanya album inshallah as soon as possible. Kama mipango yangu ikikaa sawa, nitashirikisha wasanii wengi, sio Jay na Janja, ila Janja anaweza akawepo, Jay anaweza akawepo, lakini pia na wasanii wengine kutoka hapa hapa Dar, so au kutoka ndani na nje ya nchi. So Mungu abless mipango iende sawa inshallah.
Alright, anaitwa Genius X66 Far Away alongside Jay Melody. Umesikiliza kwenye nafasi ya 16 this week, na hii ni kupitia countdown ya Jembeka 20. Welcome to the show, my man.